Nalo kanisa limetoa wito wa uzingativu miongoni mwa Wakenya kufuatia uamuzi wa mahakama ya rufani siku ya Ijumaa uliotupilia mbali mchakato wa BBI. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit wakati huo huo amewahimiza Wakenya watafute viongozi walio na uadilifu wa hali ya juu ambao wanaweza kufanya maamuzi yatakayonufaisha vizazi vijavyo. Haya yanajiri huku baadhi ya wazee kutoka Mandera wakitoa wito kwa Wakenya kukubali uamuzi huo wa mahakama ya rufani na kuendelea na maisha yao.
Siku mbili baada ya uamuzi wa kihistoria uliotupilia mbali mpango wa marekebisho ya katiba wa BBI, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amesema kuwa chaguo duni za viongozi zimesababisha maamuzi ya ubinafsi yanayowaathiri Wakenya.
When we leave the moral question out of the picture in our decision making and in our advancement, we will make so many mistakes because we become selfish of our own when leaders make decisions without counter-checking whether they have effects for generations to come. And that's the folly of our time. That we make decisions that are so selfish for ourselves and selfish gain without minding about future generation.
Matamshi yake yalikaririwa na katibu mkuu wa shirikisho la makanisa ya kiinjilisti na yale ya kiasili David Thagana na Askofu Samuel Njiriri waliohimiza Wakenya kuangazia sasa ujenzi wa taifa na kuwatathmini viongozi wanaoazimia kuwaunganisha Wakenya.
Important that you realize by the end of the day that we are all Kenyans and we all belong to this nation. And this nation is too big for all of us. We all have something, and if we can team up together and unite once again, not based on the tribes or positions, political position we have taken, but unite and begin to look at leaders as individuals, as we begin to think of who to elect and who to vote for, let's listen to those leaders. And once we listen to them, do they have a vision that they are really helping us to see if we voted them, where they'll take us? Are they speaking something that we can see as a clear mental picture of the future?
Uchumi wa nchi hii umeenda chini, watu hawana kazi, biashara imeisha, economy ya nchi hii imeenda chini because ya COVID-19. So hii ni wakati mzuri sasa tuanze kufikiria about the agenda 4 na mambo mengine ambayo yatasaidia Wakenya kuliko kubadilisha katiba ambao hata ikibadilishwa hakuna kitu itatuletea.
Wakati huo huo, wazee kutoka kaunti ya Mandera wametoa wito kwa wakazi kuheshimu na kuunga mkono uamuzi kuhusu mpango wa BBI uliotolewa na mahakama ya rufani. Wazee hao walipongeza uamuzi huo wakiongeza kusema kuwa amani ni muhimu huku nchi ikikaribia kipindi cha uchaguzi.
Naomba Wakenya wachana mambo ya BBI, tukae tuongoje wakati mwingine tuende kwa election kwa amani.
Si wakazi Mandera, si Mandera East tunaridhika, tumekubali hiyo majaji tuko right kwa sababu wametetea haki zetu. BBI sisi hatutaki.
Bentroy Njue, Darubini.